بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. Tulianza kuzungumzia ar-ruknu rabi' ambayo ni al-imanu birrusul. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na nguzo hiyo ya nne katika nguzo za al-iman, qala hafidhahu Allah, Sheikh anasema mtunzi wa kitabu cha Al-Wajiz fi Aqidati Salafi Salih, وقد فضل الله سبحانه وتعالى بعض الأنبياء والرسل على بعض. Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi ya mitume wakawa na daraja za juu zaidi kuliko wengine, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Baqara, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuwafadhilisha baadhi ya mitume wakawa bora kuliko wengine sio jambo la ajabu sababu ukiangalia utaratibu na sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila viumbe takriban amevitofautisha daraja. Ukija hata katika masiku, siku zote haziko sawa. Yaumul Jumua ni sayyidul ayyam, siku ya Ijumaa ndiyo bwana wa masiku. Na ukija katika miezi, shahru Ramadhan inachukua nafasi yake ya juu. Ukija katika maeneo, mji wa Makka na Madina huwezi ukawa sawa na mji wa Tanzania. Kwa hiyo hata katika mitume Allah subhanahu wa ta'ala faddala ba'd al-anbiya'i ala ba'd, baadhi ya mitume wana daraja za juu zaidi kuliko mitume wengine. Kwa hiyo hili tunatakiwa tulitambue vile vile, kwa kuwa ni katika itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Waqad ajma'at al-ummatu ala anna ar-rusula afdalu min al-anbiya, na umma umeafikiana kwamba mitume ni bora kuliko manabii. Mitume ni bora kuliko manabii. Na hii ni kuashiria kwamba kuna tofauti baina ya rasul na nabii, na ahlul ilmi wameeleza tofauti kadha wa kadha, lakini miongoni mwa hizo wamesema ar-rasul ni yule ambaye ametumilizwa kwa watu kisha akapewa sheria mpya, lakini an-nabii ni yule ambaye ametumilizwa akawa anatumia sheria ya mitume waliomtangulia. Hii ni sehemu katika maneno ya ahlul ilmi kueleza alfarqu baina an-nabii war-rasul. Lakini alhasil, Sheikh anasema ajma'at al-umma ala anna ar-rusula afdalu min al-anbiya. Umma wa Kiislamu umeafikiana kwamba mitume ni bora kuliko manabii. Warusulu ba'da dhalika mutafadiluna fima bainahum, lakini baada ya hapo mitume wenyewe wametofautiana katika daraja. Wa afdalu rusuli wal anbiya ulul azmi, ukija katika mitume na manabii walio bora zaidi ni wale ambao wanaitwa ulul azmi. Ulul azmi maana yake ni mitume waliokuwa na azma katika da'wa yao, waliokuwa na subra kwa mujibu wa misukosuko walioipitia. Hawa wanaitwa ulul azmi. Na taban ulul azmi kama anavyosema shekhe, wa hum khamsa, na hao mitume wanaoitwa ulul azmi ni mitume watano. Kwa hiyo hawa watano ukilinganisha na wengine, wao ni bora kuliko wengine. Kisha ndani ya hawa watano vile vile wametofautiana daraja. Lakini kuna baadhi ya ahlul ilmi min babil faida wanasema ulul azmi min ar-rusul sio watano tu, bali mitume wote wanaitwa ulul azmi. Kullu rusul ulul azmi, mitume wote wanaitwa ulul azmi.
Hivyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, wanasema hii min bayania wa laysa tab'idiyya. Hii min ni ya kubainisha na wala siyo ya kusema kwamba baadhi wanaingia na baadhi hawaingii. Kwa hiyo wako wanachuoni waliosema ulul azmi ni mitume wote wanaitwa ulul azmi. Wengine wakasema la, ulul azmi ni wale mitume 18 waliotajwa katika suratul An'am kwa kufuatana, eh? Hawa ndio wanaoitwa ulul azmi. Lakini kauli ya tatu ambayo ndio maarufu na ndio sahihi kwamba ulul azmi ni hawa mitume watano ambao Sheikh vile vile amewataja hapa. Hii ndio kauli mashhur ya ahlul ilmi na ndiyo kauli sahihi. Na hata ukiangalia yaum alqiyama, wakati watu wanapata tabu katika uwanja wa hisabu, watawafuata hawa hawa ulul azmi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wataishia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na wanafuata mitume ili wakawaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafanyiwe hisabu, kila mtu ajue makazi yake ni yapi. Kwa hiyo mitume wote hawa ulul azmi watakataa kulifanya hilo, atakayekubali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo atasujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ataambiwa, ewe Muhammad, inua kichwa chako, omba utasikilizwa, na omba shifaa vile vile shifaa yako itakubaliwa. Bwana Mtume ataomba, kisha baada ya hapo hisabu itaanza na watu wataanza kuhesabiwa amali yao ama matendo yao tayari kwa ajili ya malipo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa sahibu shafaati al-uzma, ndio msimamizi wa maombi makubwa ambayo kila nabii yaum al-qiyama atayakataa, lakini atakayesimamia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qala wa hum khamsa, na hao ulul azmi ambao ni bora katika mitume ni watano. Wa kwanza nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa pili Nuh alayhi salatu wassalam, wa tatu Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa nne Musa alayhi salatu wassalam, na watano Isa alayhi salatu wassalam, salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Sala na salamu za Allah subhanahu wa ta'ala ziwafikie wote kwa ujumla. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah amesema katika kuwabainisha hao ulul azmi, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum, kumbuka e Muhammad pale tulipochukua ahadi kwa mitume ya kufikisha ujumbe, lakini kukuamini wewe ikiwa utadhihiri na wao wako hai. Wa minka, na tumechukua ahadi kutoka kwako, minka yani Muhammad, wa min Nuhin, na kutoka kwa Nuh, wa Ibrahim, wa Musa, wa Isa ibn Maryam. Kwa hiyo kwanza ametajwa Mtume Muhammad, minka, kutoka kwako yeye Muhammad, kutoka kwa Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Kwa hiyo jumla wanakuwa mitume watano, na hawa ndio ambao wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, na wote wametajwa katika aya hii. Hii aya iko sura gani? Suratul Ahzab, na kuna nyingine iko katika suratu Ashura. Inasemaje ile aya ambayo imetaja neno ulul azmi? Inasomekaje katika suratu Shura ambayo ina neno ulul azmi? Sababu hiyo ni aya ya pili ambayo imewataja ulul azmi kwa wasifu, inawezekana ikawa sio kwa majina. Hamuikumbuki? Hakuna aya yenye neno ulul azmi. Basi mtaitafuta baadaye. Wa afdalu ulul azmi nabiyul islam wa khatamul anbiya'i wal mursalin. Na bora katika hawa ambao wanaitwa ulul azmi ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema nabiyul islam ni nabii huyu wa Uislam, wa khatamul anbiya'i wal mursalin, na ni mtume wa mwisho, ni nabii wa mwisho, wa rasulu rabbil alamin, na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa sayyidu waladi Adam, na ndiyo bwana wa watoto wa Adam ambaye ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika listi ya wale mitume watano ambao wanaitwa ulul azmi, na wao pia wametofautiana katika madaraja. Mbora kati yao ni mtume wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anamwambia walakin rasulallah, lakini Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khataman nabiyyin, lakini vile vile ni wa mwisho katika manabii. Sisi tunaosoma qiraa cha Hafs tunasoma wa khatama, visomo vingine vinasoma wa khatima, wa khatiman nabiyyin, wa khatiman nabiyyin, lakini sisi tunasoma qiraa ya Hafs. Nafikiri tuko peke yetu, hii taa tunaisoma kwa fatha, wengine wote waliobaki wanaisoma kwa kasra ambayo ni qiraa sahiha. Wa khataman nabiyyin, wa khatiman nabiyyin. Khataman nabiyyin yani wa mwisho wa mitume, wa khatiman nabiyyin aliyehitimisha mitume, ina maana hivyo hivyo kuwa ni wa mwisho. Wa ahlus sunnati wal jamaa, lakini ahlus sunna wal jamaa vile vile yu'minuna bihim jami'an, wanawaamini mitume wote. Man samma Allahu minhum, wale ambao Allah amewataja kwa majina yao, wa man lam yusammi, na wale ambao Allah hajawataja kwa majina yao. Waliotajwa kwa majina ndani ya Qur'an tunawaamini, ambao hawajatajwa lakini tumeambiwa wapo mitume vile vile tunawaamini, kwa sababu Qur'ani imetaja wangapi? Katika majlisi iliyopita tulieleza kwamba Qur'ani imetaja mitume 25. Hawa tunawaamini kwa majina yao, lakini wengine hawajatajwa. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk, wako ambao tumekusimulia habari zao na wengine hatuja kusimulia habari zao. Kwa hiyo waliotajwa kwa majina tunawaamini kwa majina yao, wale ambao hawajatajwa kwa majina tunaamini kwamba wapo. Na imekuja katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idadi ya manabii ni 124,000 na idadi ya mitume ni 310 na kitu. Al-anbiya idadi yao 124,000. Ar-rusul idadi yao 310 na kitu, takriban 14, lakini wanasema hivyo hivyo 10 na kitu kwenye baadhi ya riwaya. Kwa hiyo ni idadi kubwa. Sasa ukiangalia waliotajwa ndani ya Qur'ani 25, jumlisha ile 124,000, alafu 310 na kitu, ni idadi kubwa. Kwa hiyo iliyotajwa ni idadi ndogo sana. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunawaamini mitume wote, yani wale ambao hawajatajwa tunaamini kuwa walikuwepo na wao ni mitume wa Allah Azza wa Jal, na wale ambao wametajwa tunawaamini pamoja na kuamini yale maelezo yaliyoelezwa kuhusu wao ndani ya Qur'an. Min awalihim Adam, tunaamini mitume wa Allah kuanzia wa kwanza wao ambaye ni Adam, ila akhirihim wa khatamihim wa afdalihim nabiyina wa imamina wa qudwatina wa murshidina wa qaidina Muhammad ibn Abdullah, mpaka wa mwisho wao ambaye ndio kiongozi wetu, nabii wetu, imamu wetu, kiigizo chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala wal imanu birrusuli imanun mujmalun, na kuamini mitume ni imani mujmal, yani kuamini kwamba Allah aliwatumiliza na walikuwepo na walifanya da'wa, kuamini mitume waliopita. Sababu tunaposema kuamini mitume haina maana kwamba uwafuate katika yale waliofundisha wakati huo. Unatakiwa uamini kwamba kweli hawa ni mitume wa Allah, walikuja na ujumbe wa Allah na wakawalingania watu wao kwenye haki. Walimanu binabiyina wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam imanun mufassal, lakini kumwamini sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wa zama hizi, hii ni imani kunjufu, kwa maana unatakiwa uamini kama unavyoamini waliopita, lakini huyu kuna cha ziada unatakiwa umfuate.
Kwamba ni mtume wa Allah ametumilizwa kwako na Qur'ani, alikuja na sunna, unatakiwa umfuate, uyafanye yale ambayo ameyafundisha. Yaktadhi min dhalika min almuslimina ittiba'ah, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunawajibisha kwa Waislamu kumfuata fima jaa bihi min rabbih ala wajhi at-tafsil, kwa yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tofauti ya kumwamini yeye na kuamini wale waliopita. Waliopita tunaamini bila ya kuwafuata, lakini huyu tunamwamini na kumfuata katika kile ambacho amekuja nacho. Hivyo basi, ili tumuelewe vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh akaweka anwani hii ndogo ya kumzungumzia Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anwani inasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nani Mtume Muhammad? Qala huwa Mtume Muhammad nasaba yake ni kama ifuatavyo. Abul Qasim, hii inaitwa kunya Abul Qasim, baba yake Kasimu, sababu mtoto wake wa kwanza mtume anaitwa Qasim. Na mtu kujiita kwa kunya baba yake fulani inafaa, au mama yake fulani inafaa, hata kabla hajapata mtoto. Yani hata nyinyi hapa wanafunzi wa tahfidhi inawezekana ukajiita tu Abu Shaddadi mfano, au Abu Sufuria mathalan, au Abu, ukatafuta jina lolote, hii inafaa. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa anajiita Ummu Abdillah, na Bi Aisha hana mtoto, hajazaa Bi Aisha, lakini anajulikana kwa hilo jina Ummu Abdillah. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, inafaa hata kwa mtu mdogo kabisa au mtoto mdogo kujiita kwa kunia. Huwa Abul Qasim, bwana mtume kunia yake ni Abul Qasim, ambapo jina lake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Mpaka hapa yani wingi tunapajua. Anaendelea kutupa nasaba: Ibn Murra ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan, وعدنان من ولد نبي الله إسماعيل ابن إبراهيم الخليل على نبينا وعليهما الصلاة والسلام. Na anasema huyu Adnan ni katika watoto wa Nabiyullah Ismail mwana wa Ibrahim, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu ziwafikie hao wawili pamoja na mitume wengine akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii nasaba imeishia kwa Adnan. Wanasema hiki ni kipengele cha kwanza kama alivyoeleza mtunzi wa kitabu Ar-Rahiqul Makhtum Al-Mubarakfuri. Anasema nasaba ya mtume imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ndio inaishia mpaka kwa Adnan, anasema hii ni sahihi. Sehemu ya pili sikumbuki majina inaishia wapi, ina mashaka mashaka hii nasaba kwamba ndio wenyewe au vipi. Sehemu ya tatu inakwenda mpaka kwa Adam. Wanasema hii mbovu, hii inayofika kwa Adam hii ya kutunga. Kweli nasaba sote nasaba zetu ukifuatilia zinafika kwa nani? Kwa Adam, si ndio baba yetu? Lakini nani anayejua hao mababu sasa hapo mpaka tufike kwa Adam? Hata yakitajwa itakuwa tunadanganyana tu. Kwa hiyo hata nasaba ya mtume kuna watu wameigangaganga mpaka imefika kwa nani? Kwa Adam. Kwa hiyo wanachuoni wakaigawa sehemu tatu. Wanasema haya majina yanaweza kuhakikiwa na kweli hii nasaba ipo. Na kile kipengele cha pili cha nasaba kuanzia kwa Adnan kidogo kina mashaka mashaka. Wengine wamesema kiko vizuri, wengine wamesema hakijakaa vizuri. Lakini kile kipengele cha mwisho sasa mpaka kufika kwa Adam, wanachuoni wote wa historia wanasema kipengele kina matatizo, kimeyumba kidogo. Kwa hiyo ndio maana Sheikh ameishia kwa Adnan. Sawa sawa, kwa sababu hii ndio nasaba sahihi mpaka hapa. Lakini pia sio mbaya, kwa sababu hata sisi sasa hivi tulio hai, mtume amekufa zimepita karne.
Sisi ambao tulio hai saizi ukiambiwa utaje jina lako umejikokota sana, utataja mpaka babu wa pili tu. Ukiambiwa uendelee babu wa tatu utaanza kutudanganya sasa. Unaitwa nani? Salim. Salim nani? Abdallah. Abdallah nani? Juma. Juma nani? Wengine matatizo yanaanzia hapo tu. Baada ya babu huko kwingine nasaba yake itabaki tu Allahu aalam, Allahu aalam, Allahu aalam, mpaka ifike kwa Adam ni Allahu aalam. Lakini mtume alhamdulillah unapata listi ya kutosha. Tafsiri ya haya maneno ni kwamba hakuna mtu maarufu duniani kushinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi tunamjua zaidi Rasulullah kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Au kuna mtu hapa anajua nasaba yake majina 10? Yani majina 10 kuanzia baba yake. Yupo? Tutampa zawadi, lakini asitunge. Yewe ni majina halisi na akiyataja atarudia mara tatu. Tuone kama ametunga au ni vitu halisi. Yupo anyoshe mkono ataje hiyo nasaba. Majina 10 kuanzia babake. Hamna hiyo kitu. Labda mwambie mtaje sura za Qur'ani 10. Mnaweza mkataja. Wa huwa khatamul anbiya wal mursalin, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo nabii wa mwisho na ndiye mtume wa mwisho. Wa rasulullahi ila nasi ajma'in, na huyu ni mjumbe wa Allah kwa watu wote. Wal mab'uthu ila thaqalain, na ndiye aliyetumilizwa kwa viumbe wazito wawili hawa, yani majini na binadamu. Mtume katumilizwa kwa majini na katumilizwa kwa binadamu. Bilhaqi walhuda, mtume aliyekuja na haki na uongofu. Ba'athahu Allahu rahmatan lilalamin, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad akawa ni rahma kwa waja, rahma kwa Waislamu. Wameitambua haki, lakini wanasema baadhi ahli ilmi ni rahma hata kwa wale ambao si Waislamu, kwa sababu wamesalimika na adhabu za hapa duniani, kama vile kudidimizwa kama walivyofanywa kina Qarun na adhabu sampuli ya hizo, watakwenda kuadhibiwa yawm alqiyama, lakini hapa duniani wanajiachia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad ni rahmatan lilalamin, ni rahma kwa walimwengu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama walivyoeleza baadhi ya wafasiri, ijapokuwa wengine wanasema ni rahmatan lilalamin na walimwengu wanaokusudiwa ni waumini pekee. Wa huwa abdun la yu'bad, na Mtume Muhammad ni mja wala haabudiwi. Tumheshimu tutakavyomheshimu, lakini tusifike daraja ya kumwabudu tukajishabihisha na an-Nasara waliomwabudu Nabiyullah Isa ibn Maryam. Wa rasulun la yukadhab, na ni mtume ambaye haitakiwi kumkadhibisha, tunatakiwa tumwamini. Wa huwa khairul khalaiq, na Bwana Mtume Muhammad ndiyo kiumbe bora katika wanadamu. Hata Adamu mwenyewe atakuwa nyuma yake. Bwana Mtume Muhammad ndiyo bora, anasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Kwa hiyo yaum alqiyama Rasulullah atakuwa front line, hata Adam mwenyewe atakuwa nyuma. Kwa hiyo kama mtume ndiyo khairul khalaiq, sisi ummati wake vile vile tutakuwa ndiyo umma mastaa yaum alqiyama, eh? Tuko naye Bwana Mtume hapo nyuma, akipiga kona tunapiga naye, wengine wanaanzia huko nyuma yetu, sawa sawa. Kwa hiyo vitu vizuri vizuri vyote tunaanza sisi yaum alqiyama. Kama ni hisabu pale tunaanza sisi ummatu Muhammad. Ni vijiwatu vidogodogo, lakini yaum alqiyama tutakuwa na chat. Sababu katika uhalisia wa maumbile, katika watu wadogo ni ummati Muhammad. Katika uhalisia wa maumbile, katika watu wadogo kwa maumbile ni sisi, na katika watu wanaoishi muda mfupi pia ni sisi. Na kila zama zinapokwenda watu wanapungua tu, wanakuwa wafupi. Kuna jamii siku hizi inaitwa mbirikimo. Hii iko katika ummati Muhammad. Sidhani kama huko walikopita huko walikuwepo hapo. Na hata sisi ambao sio mbirikimo ni wadogo pia ukilinganisha na hawa ambao wamepita, kina kaumu Ad. Mijitu ilikuwa haiwezi kuishi nyumba kama hizi, inagonga tu pale na kichwa. Watu wanachonga majabali, wanaishi ndani ya majabali. Walikuwa na mili mikubwa, wana nguvu, ndio maana walikuwa na jeuri. Makuraishi wakati wanaleta jeuri kwa Mtume Muhammad Wakaambiwa kumbukeni bana, kulikuwa na watu wanajeuri kushinda ninyi, alafu wana mili mikubwa, lakini tumewagaragaza na tumewaangamiza. Sisi tunasoma ndani ya Qur'an kwamba Nabiiullah Nuh amefanya da'wa miaka 950. Hii ni miaka ya da'wa tu. Kwa maana wakati huo watu walikuwa wanaishi kweli, hawaigizi. Lakini sasa hivi ukifika 70 umechoka, ukifika 100 hata watoto wako wanaomba ufe, maana umeshakuwa mzigo. Wakati ule 100 ndio bado labda mtu ameanza nasari, ana miaka 100. Sasa hivi 100 mtu unakufa ni. Hii ni nasari ya kitanda cha mauti. Kwa hiyo watu kweli walikuwa wanaishi, lakini sisi ndio umma wenye mili midogo ndio wanaoishi umri mfupi. Amaru ummati ma baina 60 ila 70, kama alivyosema Rasulullah, umri wa watu wa umma wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70, yani umri ule wa akili ambao unaweza ukajifakhiri kwamba na wewe ni binadamu. Akasema wachache wanaovuka hiyo miaka, na ukivuka basi waman nu'amirhu nunakisu fil khalq, unarudi utotoni tena, unaanza kushika mkongojo, unainama polepole, unaanza kutembea kwa mikono, mwisho unaishia kitandani. Watu wanasubiri tu ufe wagawe mali kama utakuwa una mali. Kwa hiyo ummati Muhammad ni wadogodogo kweli, lakini sisi ndio umma bora. Yaum alqiyama kama nilivyoeleza, sisi tutakuwa tuna vipaumbele vingi kwenye hisabu. Tutaanza sisi, na peponi haingii mtu kabla ya sisi. Allah tujalie min ahli aljanna. Na atakayeanza kuingia peponi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote baada ya kuvuka daraja watasimama kwenye kantara, balkoni hiyo ya kuingia peponi. Pale watu watasafishwa nyoyo zao, machukichuki yale ya duniani yatatolewa. Yaum alqiyama hamna kuchukiana, eh? Kifikiria kwamba fulani pepo yake ya juu, mimi ya chini nitamuonea choyo kama hapa, hamnaga hiyo kitu. Kwa hiyo kile kinyongo kinachokaa katika moyo mpaka watu wakachukiana, wakaoneana choyo, hicho kinatolewa, nyoyo zinasafishwa. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, chuki, nyoyo zile, husda zitatolewa katika hiyo kantara. Hapo sasa mtume ndo atakwenda kugonga mlango wa peponi. Ataulizwa na malaika, nani? Atasema ni mimi Muhammad. Hivyo hivyo Muhammad. Yule malaika atasema kweli nimeambiwa msimfungulie yoyote kabla yako wewe. Mlango utafunguliwa. Kwa hiyo wa kwanza kuingia atakuwa nani? Mtume Muhammad. Kama wa kwanza ni Mtume Muhammad, umma gani utakuwa ni wa kwanza kuingia? Ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wa peponi wakiingia kutakuwa na takrima maalum. Watapiga maini ya ng'ombe ili wakiingia peponi wanapiga maini. Ile takrima ya kukaribishwa tu peponi, mnapiga vitu laini, nakula maini pale ya moto moto, alafu ndo shughuli nyingine zinaendelea baada ya hapo. Ziada tukabidhi alhut. Wa huwa khairul khalaiq, na Mtume Muhammad ndiye kiumbe bora. Wa afdaluhum wa akramuhum ala Allah ta'ala, na ndiye mwenye fadhila zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'lahum daraja, na ndiye mwenye daraja ya juu. Wa aqrabuhum ilayhi wasila, na ndiye wa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata katika pepo yake atakuwa ni pepo ya juu. Wa shari'atuhu sallallahu alaihi wasallam hiya shari'atu almuhaimina ala sa'iri shara'i, na sheria yake ndiyo sheria iliyo juu ya sheria zote. Bi maana baada ya sheria ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria nyingine hizi zimefutwa. Salihatun wa muslihatun likulli zamanin wa makan, sheria ya Mtume Muhammad inafaa na inatengeneza kila zama na kila sehemu. Yani sheria ya Mtume Muhammad haexpire, na kila sehemu unayoipeleka watu wakiishika basi watakuwa ni watu wema. Wa annaha baqiyatun ila yaumil qiyama, na sheria yake itabaki mpaka siku ya kiyama. Qur'ani hii tunayo mpaka siku ya kiyama. Qala Allah Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah anasema hatuja kutumiliza ewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe na rahma kwa walimwengu. Anzala alayhi kitabahu wa atamanahu ala dini. Allah amemteremshia Mtume Muhammad kitabu na akamwamini akampa jukumu la kuifikisha dini. Wakallafahu bitablighi risalati, akamkalifisha kufikisha ujumbe.
Waqad asamahu min az-zalali fi tablighi hadhihi risala, na Allah subhanahu wa ta'ala amemlinda Mtume Muhammad kupotea katika kufikisha huu ujumbe ama kuteleza. Hapana, dini inafika kamili. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na Mtume Muhammad hazungumzi kwa matamanio ya nafsi, bali anachokizungumza katika dini ni wahi aliyofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea kumdurusu na kumzungumza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tutafikia mpaka kuielezea baadhi ya miujiza aliyopewa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.